Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara, unafahamu kwamba inaendelea kwa siku hii ya leo, unakwenda kushuhudia mitanange mingine mikubwa kabisa na matokeo yake kila mmoja nadhani huwa anayafahamu. Unafahamu kwamba leo hii kulikuwa na michezo miwili, mchezo kati ya Namungo dhidi ya Tanzania Prison, huku kuna mchezo mwingine Yanga dhidi ya Geita Gold, Yanga wakiweza kualikwa pale Mwanza dhidi ya wachimba dhahabu Geita Gold. Mchezo dakika 90, matokeo kila mmoja ameweza kuyaona, na mimi kawaida yangu na kusogezeaga msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unakuwa unasomeka vipi kuanzia nafasi ya mwisho mpaka nafasi ya kwanza, kujua nani nani ambaye yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunaanzia nafasi ya 16 kama ilivyo kawaida yetu, bila kupoteza muda uweze kufahamu msimamo wa timu yako uko vipi. Nafasi ya 16 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 5, nafasi ya 15 Polisi Tanzania akiwa na alama 5, nafasi ya 14 EF akiwa na alama 5, nafasi ya 13 Kagera Sugar akiwa na alama 8, nafasi ya 12 Coastal Union na alama 8, nafasi ya 11 Mbeya City akiwa na alama 9, nafasi ya 10 Ruvu Shooting akiwa na alama 10, nafasi ya 9 yupo Tanzania Prison, unaona bana akiwa na alama 12, nafasi ya 8 yupo Geita Gold akiwa na alama 13, nafasi ya 7 yupo KMC akiwa na alama 13, nafasi ya 6 unakutana na Singida Big Star yeye akiwa na alama 14, nafasi ya 5 Namungo akiwa na alama 14, nafasi ya 4 Azam FC akiwa na alama 14, nafasi ya 3 Mnyama Simba akiwa na alama 14, nafasi ya pili Mtibwa Sugar akiwa na alama 15, nafasi ya kwanza yupo Yanga akiwa na alama zake 17. Sasa huu ni msimamo ambao kabla ya michezo kuweza kupigwa, na michezo ikipigwa inakuwa iko hivi. Unafahamu kwamba leo kulikuwa na game ya hapa, nazungumzia hawa si wengine Tanzania Prison wako na Namungo. Namungo akishinda mchezo huu wa leo anakuwa anafikisha idadi ya jumla ya alama 17, tofauti yake inakuwa ni kwenye upande wa magoli yeye kati yake na Yanga, kwa hiyo atashika nafasi ya pili. Huku unazungumzia Tanzania Prison yeye ana alama zake 12. Kwa hiyo yeye akishinda Tanzania Prison anakuwa anafikisha idadi ya jumla ya alama 15, ambapo yeye anapanda paka pale juu nafasi na yeye ya pili. Kwa hiyo itategemea na magoli ambayo atakayoweza kuyafunga. Mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold, Geita Gold akishinda mchezo huu anafikisha idadi ya alama 15 naye anapanda paka nafasi ile ya pili ama ya tatu, kutokana na magoli yake ambayo atakayoweza kuwa ameyapata. Akipata sare anakuwa anapanda paka nafasi ya tano au ya sita kutokana na magoli yake. Ila Yanga sasa ambao sasa wanaongoza kileleni, Yanga akishinda mchezo huu anafikisha idadi ya alama zake 20 akiwa kileleni. Endapo akitoa sare anafikisha jumla ya idadi ya alama 18, anakuwa anamuacha mpinzani wake ambaye anamfuatia kwa juu hapa takriban alama zake 4, anakuwa anamuacha mpinzani wake ambaye ni Simba. Lakini kama akishinda ndo anafikisha idadi ya jumla ya alama 20. Kwa hiyo msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Utakuwa unazidi kunoga kweli kweli baada ya haya matokeo kuweza kupatikana. Kwa hiyo utakuwa unaona namna gani ambavyo msimamo utakavyoweza kuwa. Weka maoni yako hapo chini, unadhani Yanga anaweza kumaliza akiwa hajafungwa ama unadhani Yanga ataweza kumaliza akiwa kileleni kama msimu uliopita?